Naam, ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira Afrika Mashariki. Ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonga. Jambo langu linaenda kuiva hivyo ndugu yangu. Asante sana kwa wote ambao mko mna support Baraka1 TV. Na asante pia kwa wote ambao mna support, sababu pia kuna Baraka1 TV, pia kuna mimi. Naona Pichen, kiongozi pale PSR Baraka Alonja, pia Brigadier nani, jina ya brigadier inakuwa inarukaruka, lakini sio mbaya bwana. Pokea salamu zangu. Pia nimuone ndugu yangu sasa nitoe nini kipindi cha salamu na muziki. Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic na Afrika Kusini, Mohamed Papira Japo Afrika Kusini. Nafurahi sana. Naona ndugu yangu Jide Kisenga Tembele, King Sele, the only king from USA, Dieudonné Butoto, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, mbona pia Sokolo Ayeba, bila kumsahau Da Feza, Da Letesha, Da Irene, Da Asha, Ankis Kandeke, Kitula Simon kutoka South Africa, Ramakei pia ya Mohamed Papi Rajab, Elisha kutoka Nairobi Kenya, Emmanuel Mwang'ombe, pia ndugu yangu Msabwa, yes, na ndugu jamaa na marafiki pia, Lucien naye pia ya, na wengine wote ambao mnasikia Baraka1 TV. Nafikiri ni jambo la heri sana kama tuko tunaungana wote pamoja kusikizana. Wote ambao Jacques Baguma kutoka Uganda, wazee wangu ambao wako maeneo ya Kakuma kule, na kuna wapeni big up sana kwa kuwa mko mnatusikiliza. Hapa nazungumzia direct Shindano, Babu Shindano, Kasuku, mzee wangu huyu naye ni mzee wangu wa Zuma. Tusikie wananchi wana mitazamo gani?
Mungu akubariki sana na akulinde na aendelee kuzidishia vraiment. Kazi yenyewe uko nafanya ni kazi ya nguvu na ni ya mingi. Na tutaendelea kuombea Mungu akulinde tu na Mungu akuinue. Na Mungu atakuinua tu. Hapa kesho yako, kesho yake hapa alire yako itakuwa ni ya yulu sana tena sana ta. Na wale wenye walikuwa na kudharau watakusalimia kwa heshima. Watashuka mbele yako wanaanza kuambia Papa Rajabu utusamehe. Wote walishasema mbaya kwako, wataanza kulomba msamaha. Utaviona Papa Rajabu. Antuka Mungu ashukuriwe sana. Nimesikia watu wote wako nafanya manani maaudio mu group. Ne kwa kitu kimoja kenye watu habayajua gisi akose wengine walikuwa zaliwa ma 2001 2002, mais si wenyewe kama tuko ma bo ba ma 90 walipima ona ma 80 na wengine bako ma 70, ba ma 70 tulikuwa tuko ba jeune déjà. Donc mtu asipime hata kukudanganya. President wote mwenye atakuwaka na miaka ya mingi ku pouvoir, yeye waliwaka mzee mbele ya wakati, yeye naisha kuya na pouvoir ya bazalendo ya kizalendo ndani mwake. She bakadogo alikuwa president mwenye tungelipashwaka kama na leo kama mzee iko pale sahaba wenye wako na kunjama migulu hapa ba mwenye amevukia Kinshasa leo ni nani na helicopter njoo ni Sassou Nguesso. Kama sei mzee anagunjamia pale, kama tunaenda mtie, kama tunamubeba kata yulu, tunambeba hata kuvichwa juu tu tuna reconnaître mabieza alifanya na naye anatu reconnaître si wazalendo juu pays ikwe nani ikwe sauvé. Alianza reconnaître kwanza nani bazalendo ba mai mai. C'est pourquoi vita ilijibebaka. Mais wewe mwenyewe unakuya kuya lwako na migulu mrefu mrefu, ho wewe njo kazemberere na manini za na mapua, ulikuwa kwanza unakuwaka ipo ule komanda ipo alikuwa ni mtu moya mwenye na kufuna, alikuwa hayuwe funa pitisha mshwari kupua. Si tunamuyua komanda ipo. Eh? Si alikuwa shida chef. RCD inavuma na komali nani? Si njo magrade zake zikapanda panda, akaenda Rwanda mu politico militaire kama kitu gani. Si Rwanda ndio inamformia vile vitu vingi. Sasa mnakataliani mtu iko kuzaa wake na James Kabarebe, kila mtu anajua. Ulishaona president mzima iko mwinji, me hakuna siku moya utasikia kase shangazi yake alikufa, njo iko mkilio pale kwao ku village yao kule, njo kwenye alitembelea. Oh, tate yake mzala baba yake hakuna hata na joueur moya mwenye tulichezaka naye balo ya bisika hii mayani ya migomba tunafunga Tunacheza ballon ku masomo, ku toiture ya migomba, donc ya mayani ya migomba ndio masomo tulikuwa na. Hakuna tena collègue hata moja, hata mmoja hana. Tuulize Wakatange, muulize Wakatange kwanza, mubaulize eske kuko garçon hata mmoya muba intellectuel bote Bakatanga mwenye lisomaka na commandant Ipo ku masomo institut fulani ubie ku EP fulani yenye tulikuwa natia matope pembeni kwa kibambazo. Hakuna vya masomo ya mablocs, zilikuwa ni za kidogo, zilikuwa kuma ville na kuma cité, mais ku village gisi walikuwa kule Fizi, bwana, kulikuwa hakuna manani. Okay, bampatake mmoya tu ase huyu ni collègue yangu tulisomaka naye fashi fulani, walichomoka tu hivi na basha komala, maana hawakusomeaka na huko c'est pesa. Donc shi tushapata président mwenye analeta ana reconnaître muzalendo. Sitakudanganya, Tshisekedi hangeliwaka kama muzalendo iko na force ya kupigania bulongo. Tshisekedi hangeganyaka na maélections, angeganyiraka wapi? Hiyo ndio muitume magroupe zote. Angefika tu ku Est anasema oh, nye wazalendo mumu mu force négative, mwache mara. Bwana, ungesikia tu anamwambia we bakia muvile, si tunabakia kupori. Kisha tunaona ile administration yako kama itatumikia wapi, uone gisi njia zingekuwa barricade fasi yote. Watu habajiulize vya mingi. Ule ni président mwenye anastahili diriger inji ata mo 30 ans ata 50 ans. Sa yenye tunataka njo tutasemaka bwana papa umechoka na shi hi Museveni hiko nafaa vitu gani? Sijui iko na ba ADF, mbona njo ile inakawia kwa pouvoir. Kisha huyu mwenyewe anatusemea sie peuple, sie ba peuple, tumutoshe tumwambie tu ma élection baache ile maaventure zao. Kanambe aende kule kule kwenye aliendea kwenye alitokeleaka, hatuna identité yake huko. Kitofu yake kwanza tulitafutaka mubababu, tulishamutafuta, msiwaze kama watu habaya mutafuta, tulishamutafuta, tutafute kitofu ya huyu président mwenye tuko naye. Na kusema ngekamataka hii bakora ya muti ya sasa yenyewe uliona banapokeza Tshisekedi kwao kule Kasai yenyewe navala ngozi anapokea na ikamata. Uniambie wa wapi mwami wa wapi mwenye alimpatiaka alimvalishaka ngozi kukichwa akamvalisha na kangozi kengine yenye tunavalaka hikita kita hetu sasa, bwana kale opara yaka kanini yaka, uniambie mwami wa wapi, kisha ndakwambia juu kwetu shie mwami limukatalaka kule Isale alipenda ifike kule bwami limukatalaka kitofu yake haiko kubulongo ya Kongo. Na mimi naisema kila siku kwenye watu wako wanafaa ubishi nise kitofu ya ula haiko kubulongo ya Kongo, hange lipashoka stahili kudiriger hii pays, alidirige mu mafia na njo maana inji liendi iko détruite, bakaidétruire mu niveau ya zero. Kitofu ya ule mtu haiko kwa hii bulongo ya Kongo, habakuitupaka kwa hii bulongo ya Kongo, iko ailleurs. Akuwa hata basi hata ndio mapesa mingi zinakuwa dirigées na baétrangers, mais unakuwa kutana tu kuna tokaka tu vitu viko bizarre. Mtu bamwame banakukosa, tunakutafuta mbushenge yetu hauko. Hata basi wewe utakuya sema nini tena?
Jambo jambo Papa Rajabu, tunashukuru kwa info za ya 12h, pia info ya 15h tumezifuata, tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Tunajua kama gouvernement yetu ya Kongo kwa kweli banaikalaka kila juma, habawezi kosa hata mikutano mbili tatu yenye wanakutanika juu ya kusiéger, lakini kenye kinaweza tuonyesha sisi Wakongomani ya kwamba gouvernement yetu ina siéger byenyi biko mu matendo, ni wakati tunaona action ya byenyi balizungumuza, sababu asili ya nchi yetu wanapenda kufanya mikutano na kuikala kila mara wanasema vyenye havitaingiaka kumatendo. Sasa tunachoomba ni kwamba gouvernement yetu wamezungumuza kuhusu Hippolyte Kanambe. Huyu Hippolyte Kanambe sio Mkongomani, ni étranger mwenye aliingizwa na Rwanda na Uganda katika nchi yetu, na wakamtumia huyu Mama Sif Toka Kindu kuwa ndiye mama yake, kumbe na iko na mama yake Rwanda. Akavala jina ya Kabila le Pere kuwa ni mtoto wake, na kumbe sio mtoto wake. Mie wakati nilipokuwa hapo Kalemie ku 60 kilometre pale kwa Shefu Mtiti, niliona Janet Kabila, ule Janet anafika pale, maeskoti wake wote walikuwa Wanyamulenge. Sasa nikajiuliza, kwa nini dada yake na rais wa nchi yetu maeskoti hakuna hata mkongomani moja wenye wanamueskoti, bali wote wenye wanamueskoti ni Watusi. Alama ya kiulizo ikaingia ndani ya roho yangu, nikasema aba sibaelewe kabisa, sijawafahamu vizuri. Ukiingia pale kwa Shefu Mtiti pale ku 60 kilometre mnjia ya kwenda Nyunzu, unakutana iko na manyumba pale mupori kabisa, na kuko mtoni moya. Sie tulikuwa watravaere wenye walienda kufyeka pembeni ya ile mtoni, asema atakuya kuivisite na kuko vyenye atajenga pale. Kumbe walishagundua kama matiere iko pale yenye watakuwa wanachimba, akajenga mwa ile pori. Hakuna watu pale, ni Wambote tu ndio wenye wanaishi pale. Alafu nikajiuliza, hii nchi haikuuzishiwa leo, iliuzishwaka zamani. Bo, acha tutoke kule basi tuzungumuze kabisa. Hii miezi na miaka yenye vita imegombanwa muinchi yetu ya Kongo. Leo sasa ndio mkongomani anafungua macho na kuona kama hao watu ni wa etranger, na ni kweli ni wa etranger. Lakini sasa kusudi wakongomani wakuwe nyuma ya adui asiyetakia nchi amani, vrema amuone kama tuko na shida kabisa, tuko na shida sana vrema. Hii yote yenye wanazungumzia kuhusu bikao yenye wanafanya Kinshasa, sie huku kueste haija tulizisha. Sababu ya nini? Kila mara wanafanyaka vikao na habata aplike, habata ankuraje benye bako kuvita, inabakia ni Bifransa tu na Malingala, lakini kusema wasimame kama wanaume wa autorite benye wanapenda nchi, hakuna siku walikuwa wanasimama kusudi wapambane vita, hakuna siku. Bale ba député national vikao ya kukamata franga kila juma binafanyikaka Kinshasa, vikao tu ya kila juma, parlement njo siseme oh, ba abo ni piage kila juma bako banaikala tusieje juu ya Kongo, tusieje juu ya Kongo, na kila kusieje kuko maavantage ma $250, ma $500 zenye zitaanguka ukila mtu, na kuna kazi yenye bako wanafanya. Vile vitu vraiment biko vinatulumiza sisi kama vile Wakongomani. Tunachohitaji ni matendo, tuone kabisa wameruhusu jeshi letu, wameruhusu wazalendo wapambane vita na wapewe vifaa bagombole nchi yetu. Wa vijana wetu walishajitolea kuingia jeshini. Hata mimi mwenyewe niko nasema hapa, kijana wangu yuko kule ambaye tayari ameingia jeshini, aliingia jeshini yuko miaka 2, ameenda Kitona akamaliza, na hivi sasa kwa leo iko Kinshasa. Inahitajika kukila mzazi wa mkongomani mwenye anajua kama nchi ya Kongo ni nchi yangu. Kijana wake anapomwambia ninaenda kupigania nchi, usikie ndani ya moyo wako kuna uzalendo yenye tamruhusu mtoto kwenda aenda pambane na adui.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu wa jioni hii. Mengine tukutane saa 12 asubuhi kwenye habari za moto. Chao chao.